Mariam Uswazi ameweza bwana kumvaa Maimartha baada kuwa Maimartha amefanya interview siku ya leo na kumchachafya Zuchu kwa kudai kwamba kibao kata cha Nandy kiliwaka zaidi kuliko kibao kata ambacho Zuchu Maimartha anadai alikifanya, lakini kile kibao kata Zuchu hakukifanya yeye, bali ilikuwa ni birthday ya kama sio mke basi ni meneja wa Zuchu. Kama sio mke wa meneja basi atakuwa ni meneja mwenyewe wa Zuchu Kimkyando. Zuchu na Diamond Platnumz walialikwa kwenda kwenye kile kibao kata. Sasa Maimartha anasema kile kibao kata kilikuwa ni cha Zuchu na mastaa hawakuhudhuria. Sasa Maimartha akawa amesema kuwa Zuchu hawezi kualika mastaa kwa sababu mastaa wengi wa kike ni maex wa Diamond Platnumz. Akaanza kuwataja pale kwa majina, anadai Feti Kitasa ni wa Diamond, Kajala ni wa Diamond, Mariam Uswazi wa Diamond, sijui Wema Sepetu ni wa Diamond, Lulu Diva ni wa Diamond, sijui nani wengi akina Jacqueline Wolper ni wa Diamond. Sasa nani ataenda kwenye shughuli ya Zuchu ambapo Diamond pia atakuwepo? Zuchu ndio maana sasa hakuweza kuwaalika, hawezi kuwaalika hao mastaa. Sasa Mariam Uswazi baada ya kuwa ametajwa kwenye listi kuwa na yeye pia alishawahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz kina Feti Kitasa, Mariam Uswazi bwana amekuja kumjibu Maimartha baada ya Maimartha kuwa ameongea hivi.
Sasa sikiliza, Kajala alikuwa Nasibu, Wema alikuwa Nasibu, Divana alikuwa Nasibu, Fatuma Kitasa alikuwa Nasibu, Mariam Uswazi alikuwa Nasibu, mwingine alikuwa Nasibu, mwingine alikuwa Nasibu. Mnisamee jamani, mi dada alikuwa Nasibu Mnisamee jamani, mi dada yenu sina ubaya, nawakumbusha tu.
Na wote walikuwepo.
Sasa baada ya kuwa amezungumza hivyo akauliza sasa nani hapo Zuchu atamualika kama hao wote ni wanasibu. Sasa Mariam Uswazi akaja akamjibu Maimartha kwa kumwambia kwamba dada Maimartha, mbona mimi nakuheshimu sana? Mbona mimi nakuheshimu sana? Halafu hizi sio kiki zangu mimi. Akaweka emoji za kulia. Mimi kuja kukusuta hapo dukani kwako sina cha kupoteza dada Maimartha, mbona haya sio maisha yangu? Kwa nini usinipumzishe? Dada Maimartha, mbona mimi nakuheshimu sana, alafu hizi sio kiki zangu. Mimi kuja hapo dukani kwako kukusuta sina cha kupoteza. Dada Maimartha, mbona haya sio maisha yangu mimi? Kwa nini usinipumzishe? Baada ya kuwa amesema hivyo, yeye akaja akasema kwamba vidudu vinanyevua nyevua, dada msamehe. Huyu akaja akasema kwamba sasa we naye mama si bora unapambanishwa na huyo Nasibu wenzako, huku tunasingiziwa unatembea na wauza ubanda mabibo. So huyu hapa anasema eti si bora wewe unasingiziwa kuwa unatoka na Nasibu wenzako, huku mtaani tunasingiziwa tunatembea na wauza ubanda mabibo. Huyu anasema kwani uongo ndugu yangu? Huyu anasema Mariam Uswazi, hadi wewe ndugu yangu. Huyu anasema Uswazi mchangamshe huyo, kesho mfuate dukani kwake umchambe. Huyu akaja akasema Uswazi, kwa nini mchangie mkamdunda huyo. Huyu akaja akasema kwamba hebu tumsute huyo mama kwanza, maana da amezidi. Huyu anasema Mariam Uswazi, mi mwenyewe nimeshangaa sana ndugu yangu, kwa sababu wewe na hayo mambo wapi na wapi. Huyu anasema ila huyu dada bwana Kigoma kitamuhusu. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba wewe Maimartha unataka tu kumkera Zuchu, yani waguna wivu sana na Zuchu. Habari kwamba habari zako hizo za uswahili uswahili tu. Huyu anasema kwamba na ndo hampati sasa. Huyu anasema kabisa kabisa, yani mwenzie yupo kimya, hanaga hata muda naye, kashavuka huko, lakini yeye kutwa kumsema. Mwingine anasema kwamba kabisa, alafu mwenzie hampati, kashavuka huko, sio shida zake. Huyu anasema kwamba sasa kwani Zuchu hajui listi ya Simba? Wanahangaika wenyewe, Zuchu ashawaambia awechezewa ukimaliza kwenda. Huyu anasema kwamba Walio mlala yeye kuwataja hawezi. Anasema anahangaika tu na maisha ya watu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Diamond Platnumz ndo mwanadamu pekee anaye hukumiwa angali bado yu duniani. Yeye anasema umbea wa Maimartha mlaini kama nyama za maini. Huchoke kumsikiliza, utadhani anaongea kitu cha maana vile. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu anasema kwamba Maimartha na wewe unataka akuweke. Huyu akaja akasema hata yeye dada yenu alikuwa wanasibu, ila Mondi kwamba ila Mondi kawavuruga sana hawa wadada wa mjini. Huyu akaja akasema kwamba Maimartha, kwa nini hutumii dawa vizuri? Huyu akaja akasema kwamba vidudu vimekimbilia kichwani. Huwa muda mwingine anasahau yanatuna mashavuni. Huyu akaja akasema Mariamu Uswazi huyu huyu ambaye tunamfahamu sie? Huyu anasema kwamba ndio ilivumaga sana hiyo. Huyu akaja akasema kwamba huyu kumtetea ni ngumu jamani. Huyu kumtetea ni ngumu jamani. Huyu anasema kwamba SGR da kwamba SGR da tu Dodoma itajaa. Huyu akaja akasema pia kwamba akimaliza wawenzia ataja na wakwake. Huyu anasema jamani, hadi Mariamu. Huyu anasema kwamba sasa ukiongelea watu kuwa walikuwa na nasibu na wewe ni mmoja wao, please naomba pia ujitaje. Huyu anasema kwamba haya jamani, mshamaliza kumsikiliza, nendeni mkafue mapazia, mwaka ndo hivyo unaisha. Huyu akaja akasema kwa hiyo Fatuma Kitasa aliolewa na yule DJ Winga, pia katoka na Diamond Platnumz. Alafu yule DJ si alikuwa dansa wa Diamond Platnumz. Anasema ila wasanii nyie. Kwa hiyo walikutana na yule DJ Winga na Diamond Platnumz kwa Fatuma Kitasa. Mondi anawacheka ndani kwa ndani. Uwi.